Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa AN-NUUR TV. Leo tupo katika shule ya sekondari ya Mivumoni Islamic Seminary iliyoko Kinondoni, ambapo tukio la moto lililotokea leo tarehe 4 ya mwezi wa 8 limeteketeza bweni la wasichana wa shule hii. Wanafunzi nao waliweza kupaza sauti zao kwa uongozi wa shule yao na kuiomba wawawekee vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuboresha usalama wa wapo shuleni hapo, haswa kwa kuweka kamera za CCTV. Nikizungumza na uongozi wa msikiti wa Mtambani ambao ndio wamiliki wa shule hii ya Mivumoni Islamic Seminary, walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Imamu Suleiman Abdallah, ndo imamu mkuu wa msikiti wa Mtambani, msikiti ambao unamiliki shule hii iliyopata ajali, shule ya Mivumoni Islamic. Kwa ufupi, ajali mida ya alfajiri, watu baada ya kusha kuswali, wanafunzi wanabaki msikitini kwa ajili ya kusoma Qur'an na adhkar. Hicho kitendo ambacho kinachukua kama takriban dakika 20 mpaka nusu saa. Sasa kipindi hichi cha adhkar ndio kipindi ambacho kimetokezea ajali. Kwa mwanafunzi mmoja alikuwa juu, alipanda kwenda kutafuta vitu vyake, ndio akakutia moshi unatokea kwenye chumba ambacho wanafunzi wanapumzikia. Kwa hivyo hiyo ndio ajali ilivyotokezea. Chanzo hatujui chanzo chake ni nini.
Hebu tuambie, hili ni tukio la ngapi katika shule yako hii ya Mivumoni?
Hili ni tukio la nne. Hili ni tukio la nne. Tukio la kwanza na la pili lilitokea mwaka 2014. Na ila leo ni la nne, tarehe 18, baada ya kutokea tukio la shule Ilala kuungua, na tarehe 17 shule ya Kinondoni Muslim likafuatiwa na tukio hili la shule yetu ya Mivumoni iliungua tena, na tarehe ya leo pia itakuwa ni tukio la nne.
Hebu tuambie ni tahadhari gani sasa ambazo mmezichukua kuanzia tukio la kwanza mpaka hili la nne, mmezichukua ili kuhakikisha kwamba angalau majanga kama haya hayatokei tena?
Tahadhari ziko mbili. Tahadhari ya mwanzo ni ile ambayo iko ndani ya uwezo wetu, ambayo tarehe 17 tulifanya na tumeendelea kuwa nayo. Hata wewe mwandishi wakati unakuja kuniona ulizuiwa, na kila sehemu tumeweka ulinzi. Hiyo kila sehemu ya huwezi kupanda juu bila au huwezi kuingia shuleni bila ya kukutana na ulinzi. Hiyo ni tahadhari ambayo iko ndani ya uwezo. Ama tahadhari nyingine kama ile ajali ambazo zinatokezea, tumeshaweka tahadhari, lakini baadaye ajali inatokea. Kwa hivyo hawa wanafanya kama ni tukio la watu wanafanya, wao watakuwa ndio wameweza kuvuka vizuizi. Sisi tahadhari ya pili ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kila kitu, yeye ndio kila kitu. Kama tukio la corona lilipokuja, watu wameshindwa kuzuia corona, lakini watu baada ya kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ugonjwa ule umeondoka bila matarajio ya watu wengi. Tanzania mbona hamna corona? Kumbe ni Allah mwenyewe peke yake ndiye mwenye uwezo. Kwa hivyo sisi tahadhari ya pili ni kumshtakia Mwenyezi Mungu na kumuomba atulinde. Tunavyotokea ajali ile ya 2014 tukapata taaluma kutoka ndugu zetu wa zimamoto, tukawa navyo, na ajali hii ya tarehe 18 tulikuwa navyo, na baadaye vikamalizika, tukanunua vingine ambavyo naomba usogee kidogo hapo uchukue picha. Kwa hivyo, na kwa bahati msikiti wetu una visima, kwa hiyo maji ya kutosha yalikuwepo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, moto umetokezea tarehe 18, moto umetokezea tarehe ya leo, kwa kuchukua hata dakika 20 moto umeshazimwa. Kwa hivyo hata gari za zima moto zinapokuja kwenye matukio yote mawili, wamekuta moto ule umezimwa na wafanyakazi, umezimwa na wanafunzi, umezimwa na majirani kwa muda mfupi, kwa kutumia hivyo vifaa ambavyo nimevitaja. Upotevu au uharibifu uliotokezea kama ulivyochukua picha hii ya leo, magodoro ndio yameungua na vitanda kidogo vimeungua, chumba kimeungua, kwa hiyo kama kitahitaji ukarabati. Ima Tukio la tarehe 18 ilikuwa ni store ambayo ilikuwa wamehifadhi watoto mabegi yao ya shule, madaftari yao, magodoro yao na baadhi ya vitu vyao. Ni hivyo ndivyo ambavyo vimepotea kwenye ajali ya moto. Ama hilo niwape sifa na shukrani sana kwa vyombo vya usalama vya wilaya ya Kinondoni na hata mkoa. Leo baada ya ajali tu askari walikuwepo, zimamoto imekuja, lakini pia na askari wa kituo cha Oysterbay ambao ndio makao makuu ya kimkoa wa Kinondoni walikuwepo, alhamdulillah. Na kwa bahati pia tumetembelewa na mkuu wa mkoa mpya Mheshimiwa Abubakar. Kwa hivyo tunashukuru kwamba vyombo vya usalama vilikuwepo, hata mkuu wa mkoa pia alikuwepo kwenye ajali, yani alitutembelea na kutufariji. Hii shule imo ndani ya msikiti. Hii shule imo ndani ya msikiti. Kwa hivyo ikiwa haya matukio ya moto, likiwemo tukio hili la shule ya Mivumoni ambayo ni sehemu ya msikiti, limefanywa na mtu au watu au kikundi, ina maana hawa wanaingia na vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndiye anayezilinda nyumba zake. Nyumba iwe ni imo msikitini au hata iwe haimo msikitini, ni vituo vya elimu, ni sehemu ambayo ni sehemu ya ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaabudiwa kwa njia ya elimu. Kwa hivyo natoa wito, ikiwa ni kikundi au ni watu wanafanya hujuma, kufanya hujuma kwa malengo yao wenyewe, basi wajue wanaingia na katika vita kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo wala riba Mungu alitoa tahadhari katika surati Tauba kwamba wenye kula riba wanapambana na Mwenyezi Mungu, lakini pia wanaopunguza na kwa ufisadi na hujuma katika vituo kama hivi, basi tunatoa tahadhari kwamba wanapambana na Mwenyezi Mungu na Mungu atavilinda na Mungu atalipiza kisasi kwa jambo hilo. Moja. Mbili, wito tushirikiane Waislamu kwa hali na mali, kwa dua, lakini pia kwa mali pia. Mtu yote ambaye atakuwa na uwezo wa kusaidia jambo la aina yoyote, wanafunzi wameathirika kisaikolojia, hawana madaftari na hawana vitu vingine, basi tunawakaribisha waje watoe msaada.
Kwa mwaka huu ni tukio la pili. Tukio la kwanza ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 7 na leo tena tarehe 3 mwezi wa 8. Tarehe 4 mwezi wa 8, sorry. Kwa hiyo ni tukio la pili na limeathiri sehemu ya bweni la kidato cha 3 wasichana. Muda wa tukio wanafunzi wengi walikuwa msikitini sababu ilikuwa ni baada ya swala alfajiri, na kwa program za shule muda huo baada ya swala huwa ni kwa ajili ya kusoma Qur'ani na ratiba nyingine za shule. Kwa hiyo kwenye chumba ambacho kilitokea tukio kilikuwa kimefungwa, hakukuwa na mwanafunzi yoyote ambaye alikuwa mle. Tathmini ya mara moja ni vigumu sana kuipata, lakini vilivyoathirika vingi ni magodoro ya wanafunzi, nguo zao na baadhi ya vifaa vyao ambao vilikuwa katika bweni. Chanzo cha moto mfano huu wa juzi bado walikuwa hawajaleta ripoti bado. Kwa hiyo vyombo vya usalama vinafuatilia kwa ukaribu sana. Toka tukio hili la tarehe 18 mwezi wa 7 walikuja wakafanya uchunguzi wao na walihoji walimu, wanafunzi, na bado wakawa wanaendelea na uchunguzi. Hata tepu ya kwanza ile bado haijatolewa kule katika eneo la tukio la mwanzo. Hata leo pia tumepata ushirikiano wa kutosha wa vyanzo vya vyombo vya usalama ambao wamekuja, mkuu wa mkoa, maafisa wa polisi. Kwa hiyo kulikuwa na ushirikiano wa kutosha wa hizi idara katika kufuatilia hii hali ya tukio lililotokea. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kwa ufuatiliaji huu tutapata matokeo ambayo ya kufahamu hicho chanzo. Hatua za kiusalama ambazo baada ya tukio la kwanza tulizochukua ni kuimarisha ulinzi katika njia zile ambazo wanaingia wageni. Kwa hiyo katika zile njia wanazoingia wageni kuna walinzi ambao wanakuwepo pia, na mtu anayetaka kupanda huku juu lazima apewe kitambulisho maalum na kuchukuliwa taarifa zake.
Na maana akirudi pia lazima arudi pale pale asaini kwamba anatoka na kurudisha kile kitambulisho. Hao ni walinzi wa sehemu za kuingilia, lakini pia kuna walinzi wa magetini. Kitu ambacho tunataka tuseme kwamba tujitahidi tu kuimarisha ulinzi katika vituo vyetu, kwa sababu hatujui chanzo ni nini ambacho kimesababisha hili tatizo. Lakini pia vyombo vya usalama kujitahidi kutoa ripoti kwa wakati ili pia kuweza kujua chanzo ili waendeshaji wa shule waweze kujikinga kutokana na mambo ambayo yanatokea, majanga kama haya.
Naitwa Zulfa Ali Msuya, nasoma Mivumoni Islamic kidato cha tatu. Nimelipokea vibaya kwa sababu linaniumiza, vitu vyangu vingi vimeungua kama material ya kusomea, matranka, magodoro. Yaani kama imeleta hasara katika upande wangu mimi na upande wa wanafunzi wengine. Mimi ningeomba uongozi wa shule uongeze ulinzi wa kutosha na kama waweke kamera zile za kuangalia hivyo, kwa sababu kama ni hivyo imetokea asubuhi, hatujui ni nani alosababisha. Kwa hiyo bora ingekuwa na kamera zile za kuangalia nani, yani nani ameingia, nani ametoka, ingekuwa rahisi kupata huyo mtu aloanzisha au chanzo gani kimesababisha mpaka moto kutokea.
Kwa jina naitwa Rehema Ramadhani Mziwanda, nasoma form 3 girls kidato cha tatu. Mimi kama mimi naomba wangeweka kamera yani za kuangalia mtu anayeingia ndani, anayetoka, au yani mtu akiingia yani wamfanyeje yani.